Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapata somo siku ya leo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 8, tusome mstari wa 14 hadi 21. Wanafunzi walikuwa wamesahau kuchukua mikate. Walikuwa na mkate mmoja tu katika mashua. Yesu akawaonya, angalieni sana, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wanafunzi wakaanza kujadiliana wao kwa wao, anasema hivyo kwa kuwa hatuna mikate. Yesu alitambua hayo, akawaambia, mbona mnajadiliana juu ya kutokuwa na mikate? Je, bado hamjafahamu wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Je, mnayo macho na hamuoni? Mnayo masikio na hamsikii? Je, hamkumbuki wakati ule nilipoimega ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000? Mlikusanya vikapu vingapi vya mabaki? Wakamjibu, 12. Na nilipoimega ile mikate 7 na kuwapa watu 4,000, mlikusanya vikapu vingapi vya mabaki? Wakamjibu, 7. Basi akawaambia, na bado hamjaelewa? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo siku ya leo anapofundisha wanafunzi wake, anawaambia kile cha kujihadhari nacho ni chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Kristo anatutahadharisha, maana chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode, hizi vitu mbili hazileti baraka katika maisha yetu. Zitaharibu muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu. Zitaharibu ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu.
Na Kristo anataka tuwe karibu na yeye, tutembee pamoja. Na anataka pia tujitenge na chochote katika ulimwengu ambacho kinaweza kututoa karibu na Kristo. Ndio maana anasema tujihadharini, jihadharini, take care. Hii kitu sio mzuri. Kwa hivyo jiangalie kama wewe kama mwana Padre Pio, kama wewe kama mwana Padre Pio unahusika kwa njia moja nyingine na hizi chachu ambazo Kristo amezitaja, chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Chachu ya Mafarisayo na chachu ya nini? Ya Herode. Tuanze kujiangalia katika maisha yetu. Naanza, kumbuka yametoka kwa Kristo mwenyewe. Ni Kristo mwenyewe amesema tujihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya nini? Ya Herode. Kristo ni Mungu. Kwa hivyo anajua kile ambacho ni kizuri, kile ambacho kinafaa kwetu, kile ambacho kitatusaidia kuendelea kuwa karibu sana na yeye. Chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo sio watu wa ukweli. Anachokuambia sio kile ambacho kiko moyoni. Ni tofauti sana na kile ambacho kiko wapi? Moyoni. Tuko na watu kama hao. Watakuambia wanakupenda na mdomo, lakini kwenye moyo hawakupendi. Chachu ya Mafarisayo ni unafiki. Chachu ya Mafarisayo ni unafiki. Hawaingii sana kwenye moyo. Wanapamba nje, lakini ndani kumeharibika.
Ni Ukristo wa kutaka tu kuonekana. Ni Ukristo wa kutaka tu kufanya nini? Kuonekana. Unataka watu waone wewe ni Mkristo, hivyo tu. Ukristo wa kutaka tu kuonekana, lakini ndani ya moyo hauna misingi ya Kikristo kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanaenda jumuiya, wanaenda misa, wanakuja huduma kwa sababu tu nisipokuja watu watanionaje, au unataka tu watu wakuone wewe ni Mkristo. Unajua kwamba unachokifanya ni kwa sababu tu ya watu waone, lakini hata moyo wako hauko hapo. Unafiki. Tujihadhari wana Padre Pio, tusiwe watu wanafiki, tuishi vizuri, maisha yetu yawe mazuri. Tuishi vizuri, tutende mema na tuwe watu ukweli kutoka kwenye moyo. Tukiwa watu ukweli kutoka moyo, tutaishi Ukristo wetu vizuri na tutaishi vizuri sana. Mafarisayo wanapenda kushika sheria hata kama inaumiza watu, hata kama haileti baraka. Ni mara ngapi walimtegea Yesu kuona wakati Yesu amemponya mtu, wanamwambia wewe mbona umemponya mtu siku ya Sabato? Kuna watu ambao wanapenda kushika sheria, hawaangalii kwamba je, maisha ya mwanadamu yamebadilika? Je, maisha ya mwanadamu yanabadilika? Wao tu bora ni sheria. Yesu amemponya mtu, wao leo ilikuwa siku ya Sabato. Kuna watu wengi wanasumbuliwa sana na hapo.
Oh, polisi yetu ni hii, sheria yetu ni hii, lakini hawaangalii ni sheria ambayo inaongeza maisha ama haiongezi, sheria ambayo inafungua watu ama haifungui. Hilo ndio tunataka, hilo ndio tunafanya nini? Tunataka. Wanasahau hata sheria ya upendo, ambapo sheria ya upendo inahusishi sheria zingine zote. Sasa Kristo na mambo mengi ambayo Mafarisayo walikuwa wanafanya, Kristo anasema tujihadhari na hiyo chachu ya Mafarisayo. Kwa hivyo chachu ya Mafarisayo inaweza kuwa ni wewe mwenyewe au watu ambao wanakuzingira. Chachu ya Mafarisayo inaweza kuwa ni wewe mwenyewe au ni watu ambao wamekuzingira. Ni kusali zaidi, ni kuomba zaidi ili tusiingiwe na chachu ya Mafarisayo, na pia tukikaa na wenye chachu ya Mafarisayo tujue namna ya kuishi nao, ili tuweze kujua namna ya kufanya nini, ya kuishi nao. Chachu ya Herode ni chachu ya aina gani? Chachu ya wivu. Herode aliposikia Yesu amezaliwa, mfalme amezaliwa, alichanganyikiwa, aliingiwa na wivu kusikia tu mfalme mwingine amefanya nini, amezaliwa. Hiyo ni chachu mbaya. Kuwa na roho ya wivu ni chachu mbaya. Unaposikia mwenzako mtu fulani naye pia Mungu amembariki kwa njia moja nyingine, unaanza kusikia wivu.
Unaanza kusikia wivu, unaanza kuteseka. Wivu ni kwamba hautaki mtu mwingine naye pia akabarikiwe jinsi wewe umebarikiwa. Nataka tu iwe ni wewe. Wivu. Unaweza kuwa wewe mwenyewe ndio uko na hiyo wivu, au watu ambao wamekuzingira wana wivu. Hawataki kukuona ukipanda juu. Hawataki kuona ukipiga hatua katika maisha. Hawataki kuona kabisa ukipiga hatua katika maisha. Wivu. Kwa hivyo tumezingirwa na watu ambao wako na hii chachu ya Herode, wako na wivu, au pengine ni sisi wenyewe tuko na wivu. Kristo anasema tujihadhari, wivu ni mali ya shetani. Chachu ya Herode ni chachu ya upelelezi. Kuna watu wanaweza kukupeleleza, au pengine ni wewe ndio unapeleleza watu. Wanakupeleleza, wakuchunguze, umeenda wapi, umefanya nini, una mpango gani? Roho ya kupeleleza. Kuna watu wanajitoa, yani huwezi jua wanakupeleleza, wanakuchunguza, umetoka nyumbani, umepitia wapi, una mpango gani, na wanakupeleleza ili wakuharibu ama ili wakuharibie. Hawakupelelezi ili wakusaidie, ili wajue uko na shida ama uko vipi wakusaidie. Hapana, wanafanya hivyo ili wakuangamize. Tumsifu Yesu Kristo. Fanya hivyo ili wafanye nini? Wakuangamize. Chachu ya Herode ni pia ni ile hali ama wale watu ambao wanajifanya tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono, tumefurahia maendeleo yako, tumefurahia jinsi Mungu anavyokubariki. Kumbe kwenye moyo hawajafurahia, wanakuwa na unafiki mwingi.
Ni pia chachu ya mauaji. Herode alipokosa kumpata Yesu, mtoto Yesu, aliamurisha watoto wote wafanye nini? Wauawe. Chachu ya mauaji ni mauaji kabisa. Watakuua, wakuzike, au watakatisha watu tamaa. Wakati watu wanataka kupiga hatua, watawakatisha nini? Tamaa. Wakina Herode, chachu Herode, pia ni watu ambao wako na timu yao ambayo wanaitumia kutafuta watu. Nendeni mkachunguze au fuatilieni mtu fulani. Na watafanya hivyo, watakufuatilia na watakufuatilia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo, watakufuatilia kabisa. Wanapenda kukalia mamlaka, hawataki mtu mwingine achukue, wanataka wawe ni wao, wao tu, ni wao tu. Hawezi taka mtu mwingine afanye nini? Achukue. Kwa hivyo Kristo siku ya leo ametutahadharisha sisi kama wana Padre Pio tujihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Tusipojihadhari sisi ndio tutapoteza, kwa sababu tayari Kristo ametuona, ametuambia tuchungane na hawa. Kristo akisema chungana na hawa na wewe uendelee, hiyo ndio baya. Tutajihadhari namna gani? Kwa kushika sala, maisha ya sakramenti, kushiriki katika misa, kuwa na novena zako, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kushirikisha mapadri waweze kutuombea yale ambayo tufanya nini tunapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, chachu ya Mafarisayo, chachu ya Herode, Kristo amesema tujihadhari. Unaweza kuwa wewe ndio hiyo chachu ya Mafarisayo au ya Herode, au pia Kristo anasema tuwe careful kwa sababu ya watu ambao tunakaa nao karibu, wako na hizi chachu zote, chachu ya Mafarisayo na chachu ya nini ya Herode. Usipokuwa careful, Wanaweza wakakuangamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba ninapokuitisha unaitika. Kwa njia ya kipekee umetufundisha tujihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Pengine hii chachu iko ndani mwetu, naomba Mungu ukatuondolee. Tuache unafiki, tuache roho mbaya, tushike tu maadili mema ya Kikristo. Tuwe watu wa kutenda mema, tuwe watu wa kutenda mazuri. Mungu, pia tumezingirwa na watu ambao wako na hii chachu ya Mafarisayo na ya Herode. Utulinde na watu ambao wako na hizi chachu na tunaishi nao. Wanainuka na wivu, wanainuka na mauaji, wanainuka na sheria za kutuangamiza, wanainuka na vitu vingi ambavyo sio vizuri. Mungu atende na atende kabisa. Kwa njia ya kipekee tunaleta mahitaji yetu kama wana Padre Pio kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, mahitaji ya kimwili na kiroho. Wagonjwa tukiombea uponyaji, wale ambao kuna shida mbalimbali tukiomba Mungu aweze kuwafungua hizo mashida ziwaachilie, waweze kupata amani na nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Yesu, utende na utende kabisa. Fungua njia na tuimarishe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, naomba utuombee kabisa tuweze kupata nguvu ya kujihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombe ushindi, tuombe hiyo neema ya kutosha itakayotusaidia kujihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Damu ya Yesu ikafanya kazi katika maisha yetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga na wapenda. Tumsifu Yesu Kristo.